Kwanza niwashukuru kwa kutualika sisi Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kuwa sehemu ya historia hii ambapo leo T-MARC wametualika kuja kuzindua jengo lao jipya la ofisi lao wenyewe. Ni hatua kubwa kwenye organization ambayo ina umri mdogo kama hii, kwamba sasa wanamiliki ofisi zao wao wenyewe, lakini pia wanamiliki ghala kama unavyoona hapa pa kutunzia bidhaa mbalimbali za kusaidia kupambana na maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Lakini pili ni wapongeze sana T-MARC kwa kazi nzuri ambayo wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu sasa, toka mwanzoni wakiwa kama mradi miaka ile ya 2000 mwanzoni mpaka wakaja kujisajili na kuwa taasisi isiyo ya serikali. Wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana ya kuelimisha jamii mambo ya mawasiliano na zaidi zaidi wanajulikana sana kwa kuhamasisha matumizi ya kinga dhidi ya virusi, ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa, kwa maana ya matumizi ya kondom za kike, kondom za kiume, lakini pia njia mbalimbali za uzazi wa mpango hususan vidonge vile. Nafikiri kwa sisi tunaozunguka vijijini huko tunakutana tuna matangazo ya T-MARC wakihamasisha matumizi ya Flex Pap, kondom ya DUME, pia kondom ya Lady Pepeta ni maarufu, ukiziona huko ujue ni kazi ya T-MARC. Kwa hiyo tunawapongeza wao, lakini pia tunawapongeza wanaowafadhili, kwa sababu hii ni taasisi isiyo ya kiserikali, inafadhiliwa na taasisi kwa mfano za NGOs mbalimbali, Bill and Melinda Gates na mfadhili wao mkubwa USAID, ile shirika la misaada la watu wa Marekani. Kwa kweli wamekuwa wakifanya kazi nzuri na ambayo tunaithamini sana. Kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba kazi ambayo inafanywa na taasisi hii ingepaswa kufanywa na serikali moja kwa moja, kwa sababu ni jukumu la serikali kuzitazama na kuhakikisha afya za Watanzania na kuhakikisha wanapata huduma zilizo bora, kuanzia huduma hizi za kinga mpaka zile za tiba na hata zile za rehabilitation baada ya mtu kuwa ameshapata matibabu. Kazi hizi za health promotion, kwa maana ya kuhamasisha watu wawe na tabia za afya zaidi pamoja na za kukinga,